Fid Q amekuwa na mwaka mzuri sana.
Yeah.
Kama umeangalia kwa uzuri kabisa, jamaa amekuwa akizungumzwa kwa uzuri na kwa ubaya, na kwa sababu tumeshakubaliana hakuna stanti mbaya, stanti ni stanti tu, ili mradi imekupeleka mjini.
Mm. Mradi imekupeleka babu.
Unaweza ukachange gia hewani na ukaomba radhi wakati tayari watu washakutolea macho na ukaambia sikumaanisha vile, nilimaanisha hivi, na maisha yakaendelea kama kawaida.
Kabisa. Mm.
Sasa wakati haya yakiendelea, jana jioni jioni hivi, yani jana jioni jioni, kama tuseme jana mchana, whatever itakavyokuwa, lakini ni kuanzia alasiri, Fid Q alishare video, lakini pia ambayo ilikuwa ina maelezo, ni kama kitiza hivi ameweka, akasema nikiota ubilionea wa dola haimaanishi sipokei dafu,
Mm. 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 Okay.
nikikosa humshukuru Mola, ya kitiki sichezi katu, sichezei katu, sheusi ni dawa, ni hasla, siongei udaku, mie kontawa siwezi nunua takataka kwa bei ya chafu, kwa bei chafu.
Okay.
Mtu ni utu, sio kitu, mali au mafao, na hauwezi tusua tusu ikiwa uthubutu uko mbali nao. Kama hii ni classic, it lasts forever then.
Mm.
I am everywhere you never been and better than I ever been. Afu akaeka vidotidoti legacy, Agasti 13, honoring 50 years of hip hop, kwa maana kwamba atakuwa pia akisherehekea miaka 50 ya hip hop, na pia Fid Q atakuwa akisherehekea miaka yake 20 ya kuwa kwenye game ya rap Tanzania, na ametoa kionjo cha wimbo ambao ni wimbo wake mpya, itabidi tuwakilishe nao sasa hivi.
Mm. Muhimu.
Ila tumezungumza na Fid Q kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea kwenye page yake, kuhusiana pia na swala zima la yeye kusherehekea miaka yake 20 kunako game ya rap.
Mm. Mm. Miaka 20? Okay. Legacy Honor 50 years of hip hop. Basi amekosea kuandika. Ni miaka 20.
Miaka 50 ya hip hop, miaka 20 ya
Ni miaka 50. Okay. Ya kwake yeye sasa. Okay, hapo sasa nimeelewa. Hapo nimeelewa.
Haya.
Kwa sababu hii teaser imeandika Legacy Honoring 50 years of hip hop. Yes, na ni amekiposti masaa 17 tu yaliyopita, lakini yo watu ni wengi sana wamedondoka huko kuchungulia.
Na kama ukiangalia kikawaida, ukiachana na likes zinaonekana hapo, ni kuna likes 14,388.
Mm. Yeah.
Achana na hizo likes, kuna zaidi ya watazamaji 95,200.
Okay.
Sasa Big Man huyu hapa ananyoosha maelezo kuhusiana na haya ambayo yanayoendelea, lakini pia kazi yake ipo, tukipata wasaa tutaicheza.
Yes.
Karibu Faridi.
Well, katika kusherehekea miaka 20 ya ubora wa Ngosha, 20 years of greatness, kwa maana kwamba si unajua takuma huyu na yule, mmoja anaingia mmoja anatoka. Mpaka saizi tuna legacy na tunaenda kupakua vitu vingine huko mbele. Ni wazi imekuwa ni miaka 20 ya ubora, kwa kushirikiana na rafiki zetu wa MMI na Upepo Garden pamoja na Grooveback. Tumeonelea Agosti 13 ya safari hii isiwe kinyonge kama tunawatolea mangoma tu afu hatuonani. Basi safari hii tunaonana na nitakuwa nikitumbuiza na live band ngoma zangu kuanzia album ya kwanza mpaka hapa tulipofika. So nafikiri itakuwa ni experience nzuri sana kwa watu watakaokuwa wamehudhuria, kwa sababu nitachapa vibao vyote na band, lakini pia kuna ma DJ mbalimbali pale, lakini pia nitatoa fursa kwa wanangu kuweza kuonyesha vitu vyao pia. Kwa nitakuwa na wanangu pale, watu wa Big Man Psycho na wengineo watakuwa wanapatikana pale kwa ajili ya kufanya vitu vyao, na yote hii ni kwa hisani ya Kitawala J House. Kwa hiyo Jumapili hii Upepo Garden ndo definitely the place to be. Naomba wote muweze ku pull up because you know it's gonna be incredible, incredible good. Umeona, wote tunawakaribisha pale na kikweli itapendeza. Sina mengi, naomba watu wote tukutane Upepo Garden Jumapili hii, itakuwa poa sana.
Huyu ni Farid Kubanda ambaye anaelekea kutimiza miaka 20 tangu ameingia kwenye game
Mm.
ya hip hop 2003. Sasa hivi tuko 2023. Kwa hiyo anakwenda kufurahia, kusherehekea miaka yake 20 kwenye muziki.
Ndio.
Ni miaka mingi sana.
Mingi sana.
Miaka 20 hip hop and the guy is still banging. Amesimama pale pale, anapiga vitu tunaelewa. Nimefurahi na nilienjoy zaidi baada ya kuona Big Man ile kama remix ile, the way ambavyo amemaliza. Yani kama oya nimewakaribisha lakini nawakalisha. Sio, unanielewa? Yes, so ni kitu kizuri sana na hongera sana kwake. Uzuri ni kwamba hajatoka kwenye misingi, bado amesimama na anaendelea kufanya vizuri, though watu wanaona ametoka wachache, lakini bado ukirudi kumfuatilia vizuri bado yuko kwenye misingi yake JR.
Yeah. Na kwa sababu Farid Kubanda amekuwa mzuri sana kwenye upande wa kucheza na maneno, mi naomba leo tutumie huu wasaa kusoma hata moja ya nyimbo zake, kwa maana ya ushairi, watu wasikie kitu ambacho Fid Q huwa anakifanya. Na sitaki kumchukua Fid Q huyu mpya, narudi kama miaka 10 nyuma hivi katika hii 20.
Yes. Yes.
Katika miaka 2013 14, kama nina kumbukumbu nzuri, aliachia wimbo unaitwa Asiri ya Mchezo, alikuwa na Juma Nature. Na katika verse ya kwanza ya wimbo wa Fid Q Siri ya Mchezo alisema, nilipotoka mbali na ninaheshimu nilipo, sikuwa na umuhimu kihivyo, steam zikanipa elimu ya biko, kimaandiko kimistari, hadi fans wana stream nikirap. Sikuamini kama ninazali mpaka nilipoi dream hip hop, wanapagawa na baadhi ya mambo nayajua, pia nina uwezo wa kufanya mpaka madawa yanaugua, wanapagawa na nyimbo ngumu, hawa team Mabitos.
Okay.
Achana na power window, sijui rims za Dimples. Kama unakumbuka kulikuwa kuna kesi ile kwamba Lord Eyez aliiba power window za nani, za gari ya Ommy Dimpoz kipindi hicho.
Ommy Dimpoz, yeah. Yeah.
Kwa hiyo Fid Q akawa anasema achana na power window, sijui rims za Dimples, haileti bingo mshiko, star ishi simple, sanaa iko hivyo, sometimes ukataa kukaa ulipo.
Umeona?
Wanaodharau hujiletea matatizo, hawajui kama wadau hupendelea kukuona hivyo. Bonge la star, donge la njaa, hauna kitu. Jikombe ugongwe, mtaa ukoni hauna ishu. Ukishindwa kujiandaa, jiandae kushindwa. Mjinga utashangaa, mjinga utaachwa unashangaa kumuona Martin Kadinda. Usmati anautinga majumba mandinga ya Bwana Almasi. Je, hizi traki za harakati ni ujinga?
Ah.
Hapa Fid Q alikuwa anazungumza mapenzi ya Wema Sepetu na Diamond Platnumz miaka 10 nyuma.
Iliyopita.
Yako Bulbul kipindi hicho.
Huwezi kusema chochote hapo.
Manager wa Wema Sepetu akiwa ni Martin Kadinda.
Alikuwa ni Martin Kadinda, yes.
Majumba na mandinga ya Bwana Almasi, Almasi ambaye ni Diamond Platnumz.
Umeona sasa. Diamond.
Diamond ambaye pia juzi mwaka mmoja na nusu nyuma kama sio mimi, alisema Fid Q nakuheshimu sana lakini hapo ameniangusha. Fid alipokuja pia hapa akatoa waraka mkubwa sana. Upo kwenye maeneo yetu, ukipita hata kwenye YouTube channel ya Chimbo la Hip Hop utaiona ile. Aliongea sana Fid siku zile. Akasema hapana, nguvu ya mamba ni maji na umaarufu wa kutamba kushika namba ni bahati, sio kipaji kama kubanda eti unachana kigumu, kisa track ikivuma sana kwenye chati haidumu. Amani kwa Chachange na makuadi wa soko huria. Baba asante, utafiti na zawadi ya almasi bandia. Nyumbani nasikiliza dunia ya sasa ya Marijani. Najiuliza tutarithi nini ikiwa imani ishakwisha tangu zamani. Labda kubisha na wakinitisha na jihami. Inasikitisha unapoibiwa na ile kupigisha ni jirani. Fid Q huyo wa miaka 10 iliyopita. Pole mapromoso, uhujumu uchumi umefanya umetubu. Wazee ni wauni hadi so way back before Sugu. Wazee mnawaona wauni tena vibaya mno, way back before Sugu. Taifa la kondoo huendeshwa na serikali ya dubu na mbwa mwitu wenye siri ili bepari umwabudu. Kimahakama, kiserikali, kidini umsujudu. Huo ni utumwa pia, unafanya vijana wanaumia. Tunaishia kufia mabatani kama nzi ndani ya glasi ya bia.
Imeisha hiyo. Wanaomuelewa wameelewa.
Siri ya mtungi ya juai kata koma kaza. Juma Nature anaingia hapo.
Hiyo ni kitambo sana kwa watu wachache sana.
Wanaelewa. Kwa watoto wa sasa hivi, kizazi cha sasa hivi kiukweli inawezekana msielewe, lakini tunapomuongelea Fid Q kwenye hip hop tunaongelea kitu kikubwa sana.
Of course, yeah.
Yes, yani huwezi kusema yani hip hop alafu usimuongelee ndugu yetu Farid. Kitambo sana niko mimi amna kitu ninapendaga ile tu kama niko duniani tangu Agosti 13 kibishi bishi. Oye mwanangu, twende nayo hiyo. Alafu Agosti 13 kesho kutwa mwanangu hapa.
Afu ile Agosti 13 ile jamani, by the way leo tumeamua tunaanza kufanya pre-party ya Farid Kubanda.
It's birthday yo. Hawakujua. Hawakujua.
Amekuwa ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava, hip hop ya Tanzania.
Kabisa. Yeah.
Tafadhali hebu DJ Icon kama ipo karibu tumpigie mizinga mitano ya heshima Faridi.
Kabisa, na tuanze na Agosti 13 though ni kesho kutwa. Ni kesho kutwa. Yani his birthday is coming yo. Alafu kama ulikuwa hujui, kwa mtu ambaye alikuwa hajui, nimwambie tu kwamba inawezekana wengi wanajua, lakini kwa wasiojua Agosti 13 ni tarehe yake ya kuzaliwa.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo yuko duniani tangu Agosti 13, kibishi bishi, anavuja jasho kimpango wake, kibishi bishi.
Kwa nini na Agosti 13 tusisome mashairi yake?
Au unataka kupita nayo? Okay.
Unajua kuna vijana sasa hivi wanasikiliza radio, wana miaka 18, 16, wengine wanataka kuwa wasanii, wengine ndo wanaanza kuwa mashabiki wa Bongo Flava, lakini wanamuona Fid Q akiwa na Chino.
Yes.
Alafu hawaelewi kwa nini watu wanalalamika, Fid Q kwa nini anabadilika? Hawajui anabadilika anatoka wapi.
Hawaelewi, hawaelewi.
Yani miaka kwa sababu hawakujua.
Hawakujua, hawakujua.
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 Haya, ngoja ni cheki na haya mashairi. Ngoja ni cheki na haya mashairi. Anasema Fid Q katika verse ya kwanza ya Agosti 13, wimbo ambao itabidi tuucheze kwa mujibu wa udidi wetu,
Lazima. Hiyo naipenda sana.
na pia ndiyo birthday yake.
Yes.
Anasema Fid Q, afu wimbo nilikuwa nimeumeza zamani. Niliumeza ufyu. Sikuacha, umenitoka tu kichwani kwa sababu siku hizi mambo mengi. Anasema Fid Q, mama ndiye aliyenitabiri mimi nitakuwa star na nyota wa kila upande. Nikiwa na raha kwa mwenye hasira nisijigambe. Usimpige mkeo, piga shangwe.
Okay.
Hii ni ngoma ya yeye na Nkila.
Umeama, umeama, umeama.
Nimehama, Nimehama. Pole jamani, pole, poleni sana, poleni sana.
Yani niko dunia, yani hapo afu alipita vizuri ndugu yangu Nature. Niko duniani tangu Agosti 13 kibishi bishi navuja jasho, oya hatari.
Tunataka yani, kwanza kabla hujafanya chochote bwana DJ Icon, tunataka umpigie Fid Q mizinga mitano ya heshima. Unayo mizinga ile buvu, unayo?
Ipo, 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 ipo.
Mitano.
Nipige mizinga ile boom.
Mizinga mitano. Jamani, hili ni tukio la kihistoria kwa sababu miaka 20 ya Fid Q inabidi tusifanye kinyonge.
Kabisa.
Tunampigia ngosha, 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 ngosha.
Ngosha, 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 ngosha.
Icon.
Haya bana, huyo ni heshima kwa Farid Kubanda kwa sababu hatuna namna, lazima tumpe kile ambacho yeye anastahili.
Heshima. Anastahili.
Na sawa, lyrics nimezipata. Siku hizi, yani siku hizi hii teknolojia hii inabisha. Teknolojia mbisho, yani teknolojia mbisho.
Yo. Mimi na enjoy sana kwa sababu ukiongelea Agosti 13, hata kama wadada tulikuwa tunapenda hizo nyimbo za kubana pua na nini hapo, fagilia fagilia wewe, bado tulikuwa tunaipiga hiyo.
Ndio. Hii mlikuwa mnaruka nayo eh?
Hiyo japokuwa tulikuwa mistari ilikuwa ni ngumu kupita, lakini anakopita Nature ilikuwa tunapita wote.
Ilikuwa hamna namna.
Na wengi tulikuwa tunapenda anapoanza salama pale, hawakujua, hawakujua.
Salama Jabir katika introduction yake kwenye huu wimbo anasema Farid Kubanda alizaliwa Agasti 13 katika hospitali ya Bugando iliyopo jijini Mwanza.
Oya. Alizaliwa Agosti 13. Yeah baby.
Sababu mtoto kwa mama hakui, alilazimika kulelewa na bibi yake, na ilikuwa ngumu sana kwa bibi mkongwe huyu kugundua ndoto za huyu mjukuu.
Ndio. Aha.
Mara kwa mara alimkuta kafungulia mziki, alafu kama anaongea peke yake hivi. Bibi alihisi labda jamaa ana matatizo ya kiakili na kuamua kumripoti kwa mama yake mapema kabla haijawa aibu mbele ya elimu za kila za kila tawi.
Kavurugwa. Aha.
Hawakujua.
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 Oya, niache.
Faridi anaingia anasema na hisia kaza Bob Marley hazifanani hata na Ziggy. Tangu Agasti 13 nilizaliwa nikaitwa Fidi kwenye ukoo wenye chapaa kama yupo bosi wa Zumo.
Ah ah.
Ukatokea wakati wa njaa ulipotokomea wa mavuno. Dingi haonekani nyumbani, majukumu yote mamangu. Nimeona nimejifunza mengi kwa kujiongeza kivyangu. Sasa usiukaze msuli kama upaja wako mdogo na ustanue miguu ikiwa atakupiga tobo. Nashangaa mnaleta shobo, ukweli mnageuza uongo.
Ehe.
Nyie petroli, mimi ni moto, kunizima bado ni ndoto.
Kabisa.
Mwanaharakati kama Mkapa, shingoni na cheni ya goldi.
Ah ah.
Moyoni mimi ni hardcore, usoni nioneni bisho. Hamjui nilipotoka, labda hapa nilipo. Na Mungu pekee, na Mungu ndiye pekee ajuae lini nitafika mwisho. Sijafikia hatua ya kuitwa bosi, na mimi nikaitikia ndio, lakini naweza kumpa maji mshikaji yeyote aliye na kiu.
Ndio.
Sijaribu kupima kwa shingo ukali wa panga, au kuimba huku natafuna karanga, au sumu kwa kuilamba. Maneno mkuke kima ngao, na hizi chuki kama hawaelewi. Na isitoshe wajuavyo wao ni tofauti, sio kivile. Fidi ni jeshi la mtu mmoja ambaye hajawahi kufeli mtihani wa mziki. Street naita Ngosha the Don, hamnitishi nyie masnitch. Sasa ombeni mvua, msiombe ujio wa mie Katrina. Ni zaidi ya mafua ya ndege, hofu ya dunia nzima. Usijifanye una ngozi ya chuma, ikiguswa inabonyea. Kurudi nyuma naona mbali, bora mbele kuelekea.
Ah ah.
Fid Q mwanahisabati, mimi ndo mkuu asiyeshikwa shati. Muigizaji kiti cha Daudi tayari kwa kumuua Goliati. Nishafukuzwa na ndugu kosa nilisahau kusuza sahani. Nikaenda kuishi kwa washikaji fulani. Huko nako sikuwa na amani. Kwa kuwa niliamua kuamini pasina kuwajua kiundani, kwa makosa nikajifunza na sitowasahau asilani. Huyo ni Fid Q anasikika akisema hivyo katika vesi yake ya kwanza. Vesi ya pili baada ya Juma Nature anasema Faridi, matumizi bila akiba pesa zitakukimbia. Usupastar ni mzigo wa mwiba, ukiubeba unaumia. Ili neno ndo lilichukuliwa sana mtaani. Hii dunia ina mambo kama wasemavyo watu pori. Ndio maana nikiwa na mpira basi kinachofuata goli. Ujanja ukiuzidisha si muda mfupi utaitwa mshamba. Alianza rap enzi hizo Sinza watu wanauziwa viwanja.
Mwanza, Mwanza.
Unga unga ukamfunga kamba isiyokatika pembamba. Mwenzenu yundani ya giza nauliza wapi mwanga. Sasa kwa ubishi na hasira kama squeezer mimi naja kwa ushindi wa haja kama uvunjiko wa bawaba. Nikienda chimbo haipiti wiki, yani haizidi siku 7. Huu jamaa anaitwa muda, sio rafiki wa mwanadamu. Atakukosesha mavumba kama hauko on time. Amenyae kwa mdomo siku zote haishiwi kutema. Asante Mungu kwa hii sauti yenye busara leo nasema maisha ni kama kioo, ukiachekea nayo anacheka. Na hii mipaka bila uhuru Afrika ni utumwa wa kifikra. Chagua ufe Kijerumani, uanguke na tai shingoni, au Mchaga anayeshinda njaa wakati ana hela mfukoni. Huu sio muda wa kujaribu, wenzako wanafanya kweli, au hujui bahari tulivu haiumbiwi na hodha wa meli. Ona, wasio na hatia wanawekwa gerezani, alafu wavunjaji wa sheria wanaachwa wajazane uraiani. We unadhani nuru bandia za shetani zitaharibu imani za wale wanaougua na kulia juu ya makosa ya mtu fulani? Maneno yangu mimi ni ya moto, mdomo wangu hauna friji, yanatoka bila kuyapoza. Nauliza, niliameza vipi? Ngoma ilie sasa.
Ngoma ilie sasa.
Unayo Agosti 13?
Agosti 13.
Yeah. Leo tunawakilisha na miaka 20 ya Farid Kubanda Ngosha, mzee wangu. Tuisikilize kazi yake hii.